Asalamu alaikum, shukran wamama wa Canada. Mungu awatilie baraka, ape moyo zaidi inshallah, na sisi tuendelee tusife moyo kwenye biashara zetu inshallah. Sote jamii Islam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Bado tunaendelea kuwapongeza na kuwaombea Mungu kina mama wetu kutoka Canada ambao bado mnaendelea kutuma misaada yenu kuwasaidia vijana wetu, vijana ambao wanaojitahidi katika biashara zao lakini ikawa bado biashara zao hazina nguvu. Kwa hivyo tunaendelea kuwapongeza, na hivi sasa tumefika katika eneo kama hili la Makadara kwa ajili ya kuja kumsaidia dada yetu ambaye pia yeye ajitahidi katika biashara lakini bado biashara yake haijakuwa na nguvu. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kufikisha amana zenu hizi kwa dada yetu kama huyu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa hakika tumekuja hapa Makadara kumsaidia dada yetu anaitwa Rukaya. Yeye ni mfanyaji biashara wa kupika chakula ambavyo kama mikate ya mayai, keki, donasi, vishete. Sasa alhamdulillah alikuwa na tatizo hivi nyuma, alikuwa hana oven na blender zake imeharibika. So alikuwa na wakati mgumu sana. Oda ya Idi ilipita bila yeye kufaidika nayo. Sasa ndio tukaona tumtembelee. Tumepata tabaru kutoka madada zetu kutoka Canada ambao wameleta pesa kusaidia wamama, na ndio tukamwona tumweke mmoja wao. Sasa tutamkabidhi 10,000 yeye ambao ataweza kununua oven na ataweza kulitengeneza blender yake. Allah inshallah amtilie kabuli kwenye biashara yake, amwendeleze inshallah. Amin. Na pia madada zetu kutoka Canada tuwaombea Mungu Allah apate moyo huo huo wa kuendelea kutoa kuwasaidia madada zetu, na inshallah iwe ndo kheri yenu inshallah. Awaepushe na kile kilikuwa na shari na nyinyi, na kile kilikuwa na kheri na nyinyi awalete karibu na nyinyi inshallah. Amin. Jazakallahu khairan.
Shukran wamama wa Canada. Mungu awatilie baraka, ape moyo zaidi inshallah, na sisi tuendelee tusife moyo kwenye biashara zetu inshallah. Sote jamii Islam.